Naam, asante sana kwa kuchagua Nipashe, na tunaanza na taarifa kwamba mahakama jijini Mombasa imemwachilia mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o kwa dhamana ya shilingi milioni 2 huku kesi inayomkabili ikitarajiwa kusikizwa tarehe 13 mwezi huu. Nyakang'o na wengine 10 ambao hawakufika mahakamani wanakabiliwa na mashtaka manne yakiwemo kupokea fedha kwa njia za ulaghai. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Chemutai Goin, kukamatwa kwake kumeibua maswali chungu nzima, kwani anatambulika kwa kuishtumu serikali kuhusiana na utumizi mbaya wa fedha na ubadhirifu wa fedha za umma.
Mdhibiti huyo wa bajeti alikuwa katika shughuli zake za kikazi katika kaunti ya Mombasa maafisa wa polisi walipomkamata. Moja kwa moja akasafirishwa hadi katika mahakama ya Mombasa kufunguliwa mashtaka. Nyakang'o pamoja na wengine 10 wanakabiliwa na mashtaka ya kupanga njama ya ulaghai na kupokea pesa kinyume na sheria, kuendesha chama cha ushirika bila leseni na pia kugushi stakabadhi, mashtaka ambayo Nyakang'o aliyapinga. Kulingana na stakabadhi za uchunguzi, makosa hayo yalifanyika mwaka 2016 na kesi kuwasilishwa na Claudia Mutungi miaka 3 baadaye, akidai Nyakang'o amemtapeli kima cha shilingi milioni 29. Madai hayo yalifanyika kabla ya Nyakang'o kuteuliwa kama mdhibiti wa bajeti. Hakimu Alex Ithuku aliyesikiza kesi hiyo akitaka upande wa mashtaka kuhakikisha kuwa washtakiwa wengine wanaokumbwa na madai ya ulaghai pamoja na Nyakang'o wamewasilishwa mahakamani.
I hereby admit her to a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount. There is an alternative of Kenya shillings 500,000 cash bail. Summons to issue that is against the other 10 who are not in court today.
Kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa Nyakang'o hata hivyo kumeibua maswali si haba, hasa kutokana na shutuma zake dhidi ya serikali. Alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu madeni na ubinafsishaji wa mashirika, Nyakang'o aliionya serikali kuwa huenda operesheni za kawaida zikatatizwa, kwani thamani ya dola imepanda mno na kusababisha madeni ya taifa kuongezeka kila uchao. Nyakang'o pia anafahamika kwa kuikosoa serikali na viongozi wakuu kuhusu utumizi mbaya wa fedha za umma. Alipofika mbele ya kamati ya maridhiano, Nyakang'o alipasua mbarika alipodai kuwa kulikuwa na njama ya ufisadi katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa.
The exaggerations are in the National Treasury, and let me just give one example. When I was doing the budget for Consolidated Fund Services, this is where my salary is paid from. I found out that my salary was budgeted at 3 times what I'm paid.
Kesi dhidi yake inatarajiwa kusikizwa tarehe 13 Disemba mwaka huu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.